Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali la nyongeza pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Katika jitihada za mkoa wa Lindi kuboresha elimu yetu, tulipitisha mwaka jana katika kila kilo moja ya korosho tukate shilingi 30 kwa ajili ya kuboresha elimu. Na kwa halmashauri kama ya kwangu tulipata zaidi ya milioni 400 na jitihada hizi zilikuwa zinakwenda vizuri. Sasa kwa kuwa wote tunajua hali iliyotokea kwenye korosho, nini mpango wa serikali kuendeleza huu utaratibu mzuri ambao tulikuwa tumeshauanzisha, kwa sababu kwa hali iliyotokea kwenye korosho hatuwezi kuipata tena hii fedha. Sasa huu utaratibu utasimama na tulishaanza kwenda vizuri.
Asante. Majibu kwa swali hilo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niendelee kumpongeza Mheshimiwa Nape. Imepita jimboni kwake. Kwa ujumla wake, hamasa iliyo kwa wananchi wa mkoa wa Lindi inapokuja swala la kuchangia kwenye elimu si ya kutilia mashaka hata kidogo. Na uamuzi huo wa busara ambao wananchi walikubaliana kuhakikisha kwamba kuna kiasi ambacho cha fedha ambacho kinakatwa kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi makubwa ya elimu, hakika sisi kama serikali tutazingatia, kwa sababu azma ni njema na tutahakikisha. Ni vizuri Mheshimiwa Nape tusubiri. Najua kabisa anatamani korosho zinunuliwe, lakini na kile ambacho tulichokubaliana kwa ajili ya kupeleka kwenye swala la maendeleo na hasa elimu linatekelezwa.